Ni katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Maonesho ya viwanda yakiendelea hapa. Daily News Digital nao tuko hapa kukuonyesha yale ambayo yanaendelea. Napita katika mabanda machache kukuonyesha labda wao wamekuja na nini ili wewe uweze kufika mahali hapa uweze kujifunza. Tunaanza na TRA. Habari zenu?
Salama.
Hebu umueleze mtazamaji katika maonesho haya ya viwanda TRA imekuja na nini?
Sisi kama TRA tumekuja kwa lengo kubwa kwa ajili ya maonyesho ya viwanda. Kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa walipa kodi waliopo hapa kwenye ile banda letu. Pili, kuambia kwamba mabadiliko mapya ya sheria za kodi za mwaka 2024 2025 waje hapa kwa ajili ya kujifunza. Na pia tuna kwa wale wafanyabiashara ambao wenye mauzo wanaozidi milioni 11, pia hapa kuna mashine zetu za EFD na VFD wanakaribishwa. Supplier yetu uko hapa, kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya kupata elimu na mambo mengine ya kikodi. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Daily News Digital, hapa umeelezwa vitu ambavyo utakuja kuvipata hapa, elimu mbalimbali utajifunza ili uweze kuepukana na kamata kamata ya TRA. Sasa nafika katika banda la Muhimbili National Hospital. Kaka, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fikiri, ni mtaalamu wa lugha, matamshi, lakini pia ni mtaalamu wa usikivu kutoka idara ya masikio, pua na koo, Muhimbili. Karibu.
Hebu sasa mwambie anayekutazama hivi sasa nini hasa akija hapa atafaidika nacho.
Kwa sasa katika idara yetu sisi hapa tupo hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa uchache, lakini zaidi ni kwa ajili ya kutoa elimu katika huduma bobezi ambazo zipo katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kama kitengo cha masikio, pua na koo kama idara ya masikio, pua na koo kitengo cha usikivu, ambapo sasa hivi tuna huduma tofauti tofauti ikiwemo pia na ya hearing screening ambayo hii tunaifanya katika kuhakikisha watoto toka pale ambapo amezaliwa mpaka toka amezaliwa ile siku ya kwanza tunaweza kujua kama ana changamoto ya usikivu au la. Lengo ni katika kuweza kumsaidia huyu mtoto kabla umri wa miaka 5, asiwe kwamba ukishapita hiko kipindi manake ana uwezekano huyu mtoto kama alikuwa hasikii atoweza tena kujifunza lugha, na pia atakuwa huyu mtoto tegemezi katika familia. Kwa maana kama husikii hutoweza kuongea, na kama hutoweza kuongea mwisho wa siku katika familia unakuwa tegemezi. Kwa hiyo kama hospitali ya taifa pia kupitia katika kitengo chetu imeona kwamba ni vema katika kuwalinda watoto na katika kuweza kuwasaidia watoto wasiwe tegemezi katika familia. Kwa maana kama kwenda shule waende shule kama vile watoto wengine. Ndio maana walileta huduma hii ya hearing screen ambayo kwa wenzetu huko tayari ilikuwa tayari inafanyika toka pale ambapo mtoto amezaliwa. Yani unakuta mzazi mwenyewe anasema kabisa kwamba mimi kitu hiki sijafanyiwa. Kwa hiyo hawezi kuondoka hospitalini mpaka hawe amefanyiwa. Sasa na sisi kwetu tumeileta kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia. Na pia hii tumeileta sio kwa sababu tu, ila tumekuwa tukipokea watoto wengi ambao wanakuja kliniki kwetu wakiwa wana changamoto za usikivu, lakini pia na kuongea katika late stage, yani katika hatua ambayo ile ya mwisho hawezi tena kusaidika. Kwa hiyo hii inaweza kuondoa na kuweza kusaidia kuepukana na kitu kama hicho.
Asante mtazamaji. Muhimbili wamekuja na vitu vizuri hapa, sikio, pua na koo, lakini lengo kubwa hasa ni kuondoa utegemezi katika familia. Lakini wamekuja na mengine hapa, naona kuna huduma za figo, kuna upasuaji na urekebishaji kwa maana ya plastic surgery. Mtazamaji, ni mengi hapo huku. Nikiangalia upande wa kulia hapa naona kahawa, lakini upande huu mwingine naona kuna mashine, sijui ni mashine nini. Hebu tuzungumze na baba atuambie hasa yeye nini hasa anamwambia mtazamaji aje hapa kwenye banda lake.
Sisi tunatengeneza mashine za kuchakata plastic. Kuna chupa zaidi ya milioni 6-7 zinatupwa chini kila siku. Watu wanaokota na wanaziuza nzima nzima. Ukienda kumuuzia Mchina unapata faida shilingi 100 kwa kila chupa, kwa kila kilo moja. Lakini ukichakata ikawa punje punje kama hivi, faida yako inaongezeka mpaka shilingi 400 mpaka 500 kwa kilo moja. Karibuni.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dahal, kampuni inaitwa Jochata Vocational Center. Tunapatikana Sinza, namba ya simu ni 0768 286 406. Vile vile tunatengeneza majiko ya mwendo kasi.
Ambao mahususi anatumia mtungi mdogo. Maanake wenye kutumia mtungi mdogo wanapata adha ya kupika kitu kimoja kimoja hapa juu. Lakini kwa kutumia majiko haya ya mwendo kasi unapika vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa yule muda wa kukaa jikoni unakuwa umepungua. Karibu mama mkono kwenye nishati safi, clean cooking.
Wanamuunga mama mkono kwenye nishati safi.
Naam.
Kazi nzuri.
Asante sana.
Basi kuna mengi naona Bulio unaweza kuonyesha watu kule, kuna vikapu vimetengenezwa vizuri kabisa na Watanzania, vitu ni vingi. Kwa hiyo mtazamaji unakaribishwa kufika hapa ili uweze kujifunza, ili nawe uweze kuangalia namna gani unaweza kujikwamua kiuchumi. Daily News Digital tutakuwa hapa kwa siku zisizopungua 7 kukuonyesha yote ambayo yanaendelea hapa. Mimi ni Zote Nkwama, nyuma ya kamera ni Frank Buriro, endelea kuwa nasi.